What's up, my people? It's your boy Coach Patricko once again. And guys, today I want us we talk about these agents when you are, they went home wakaeka kikao, then they started talking about how they have been in Saudi Arabia for 10 years, they have never seen what. So first, before you continue, because I want all of you guys to really, really contribute to this conversation, kwa sababu huyu mtu ambaye anaongea huyu, yani hivi anaongea hata he has been in Saudi Arabia for 10 years. 10 years you have been in Saudi Arabia as who, first of all? Housemaid? Kama hukuwa housemaid usiongee hapa ati our ladies are misbehaving so much. Kuna wenye wana misbehave, we don't deny. But you cannot categorize ati wote sasa mtu yote akipata shida is all about misbehaving. So guys, watch this video before we continue.
When she get problems, she start complaining, "I was harassed." By who? Was this person was one who brought you inside Saudi Arabia? No. The answer is very easy. If this is the not person who brought you, then why you complain when you come back that you are sexually molested by your boss? Which is this boss? Saudi Arabia, they have their beautiful ladies. They don't need our ladies. They need our workers. Let us be open and let us be truthful. I have stayed Saudi Arabia for 10 years. I know the culture down and up. Let us speak the truth. Hata nyinyi mmesomesha mamaidi wenu ndio wakuja kufanya kwa nyumba yenu. So let us be realistic actually, eh? Before we come to crucify Saudi Arabia and that they are doing slavery, let us ask ourselves, how can you pay for a slave to get passport? You pay for a slave to get this and that and even schooling. So we should encourage our people to have discipline.
Okay, so those are the agents when you are Kenya and they walileta hii mkutano, they talk about what's happening in Saudi with our ladies. Guys, as I've said before, we have some success stories in Saudi. Si ati kila mtu mwenye ako Saudi anateseka. Kuna wengine wenye wateseki, kuna wengine wenye wame make it na hiyo Saudi, kuna wengine wenye they are really really doing great, wamesomesha watu and they have done a lot of stuff. So this guy vile anaongea hivi ni kama alikuwa Saudi, yeye pia alikuwa ndani ya nyumba, anajua what usually happens kwa hizo manyumba. You coming here to tell us that Saudi men, they have their beautiful ladies, ati they don't need our ladies. What kidogo nitumie word mbaya. What do you mean? What do you mean? Wewe umewahi hata Sheikh ameoa the most beautiful person, hata queen, king, but still anataka wa pili na watatu. Why is it? Hiyo ni is manly is lust. No, hiyo ni kitu iko kwa binadamu. So usiseme ati they don't need our ladies. They need them. Mademu zao, wanawake wao wananga matako. Wanawake wao ni weupe tu, wameshindana na hao wasichana wetu wenye wako huko. So the moment wameona msichana wetu amedunga vizuri, amepita mbele yake kidogo, hizi ma defense forces zimetingika tingika kidogo, hapo ndio sasa shida inaanzanga, kwa sababu wife anaanza kuwa very insecure, bwana anaanza kuwa fisi. So wewe ukianza kusema ati hao wajamaa watakangi mademu zetu wanakuwa na mawife zao wa beautiful, wewe ushaenda huko wakakukatia, ama ushaenda huko kwa nao mawife zao wa beautiful, wakakwambia ati hawataki mademu zetu. These people are always tempting our ladies na pesa, watakutempt na vitu vitu, cause they take advantage knowing that sisi, most of us wenye tuko huku nje and ladies wenye wako in Saudi to be precise, we have come from humble background. Tumekuja huko ni shida ndo zimetuleta huko, ni shida ndo zimewapeleka huko. So these people always wanajaribu kutake advantage, kukudanganya na tudo, kudanganya na sijui na nini, yani to gift ndio ugive in, ndio ukwange mrahisi ule wa swipe to unlock. Anytime anakuja anasikia ako manjaa zake, anasikia ako dry spell, wewe ndio swipe to unlock, kwa sababu mawife zao wengine wakazianga. So this is the thing, most of ladies pia mkuwe very careful na hizi magift mnapewanga ovyo ovyo. Hakunanga gift ya bure, hakunanga cha bure. Hizi mapesa ndogo ndogo mamso unapatiwa 200, 500, alafu kisha the day mtu atakuja kuomba favor kwako akwambia mimi nataka hiyo keki, hata kama ni saa 7 atakwambia hata hii saa 7 tu ndio inakuanga tamu, kwanza hiyo ndio hot cake. Uanze kukataa. This is where sasa shida inaanzianga. Don't accept this unnecessary gift kutoka kwa hao mawaititu, kutoka kwa hao matoto zao, kutoka kwa hao relatives zao, kwa sababu hapo ndio shida inaanzanga. The moment umeanza ku accept hizi gifts, mtu aanze kuhesabu how much amekupatia ever since, aanze kupatianga hizi pesa ndogo ndogo, then inafika pahali anakwambia si leo hata mimi pia unigusishie, alafu kisha unaanza kumwambia hati haiwezi, haiwezi. How?
This ndio inafikanga pale anakurape, anakuwekea dawa, anakufanyia kitu kwa sababu wewe ulimshampatia hopes. Be firm. Unaona that lady wenye tulipost the other time akishikilia Waititu hivi. I'm not telling you kuwashikilia hivyo, but be firm on your grounds. These people wakianza kukumolest, kukudanganya danganya na yani unaona tu mtu anaanza kubehave tu vifani vifani tu wazio. Report kwa ofisi ama mwambie utaambia madamu wake. There's another thing pia, hao madams pia hawakubalingi the moment umeshtaki bwana yake tena kwake, tena wewe ndio uko na shida, wewe ndio mwenye makosa, wanakugeuzianga story. So all in all, huku nje ni Mungu tu ndo akulinde wewe tu ndio behave. Pia akiona pia wewe haujiexpose sana na huko hata kwa hizo vitu, wewe unafanyanga tu kazi yako, kama ni TikTok zako, kama ni Instagram zako unataka kufanya, you do it at your own private time, you don't show them, they shouldn't know your account pia, even if sometimes huwezi ficha, kwa sababu hizi account vitu zinatokezanga tu kwa FYP ya mtu. Kama ako TikTok na mko around hapo mna share the same wifi, mtapata tu imetokelezea siku moja kwake. Unaget? So you just do your work, be committed to what brought you there. The moment umeanza kuengage yourself na kuchekacheka sana nao watu, hapo ndio shida inaanzianga. But hawa maagents wasikuja hapa kutuambia hizo maufala, tuambie ati hao watu watakangi mabibi zetu, wako na mabibi warembo, sijui wako na nini. Wacha kutuambia ujinga. Sisi ndio tuko huku Gulf, sisi ndio tunaona hawa mademu wanapitianga nini. Wewe ulifanya 10 years, labda tu kulikuwa kwa accommodation ya mwanaume huko, umeandikwa kuendesha malori huko, utajuaje vitu zinafanyika kwa nyumba? Hao mademu ndo wacha wajiongelee vitu wanapitianga, si ati wewe kuja hapa kusema ati oh sijui ni watu wengine. Mimi ningekushika wewe wenyewe maagent, naweza wasugua mangoto mangoto mangoto, nikimaliza na wapepeta kama ball na wapiga teke, mnaanguka na huko. Nonsense. Hizi ni maujinga gani mnatuambia hapa ati wako na mabibi wazuri hata watakangi hao wetu, na kila siku hao ndo wanatempt wetu, hao ndo wanarape mademu zetu. So wengine hata they don't give in, wanakataa wanakataa, unatishiwa mpaka na bunduki, unatishiwa na kisu, utauliwa ndio upeane keki, kwa sababu wewe pia unataka kusave maisha yako, utapeana. Kwa sababu kwa nini uliwe juu ya keki na si sabuni hata itaisha? But pia hiyo isikuwa ati chanzo sasa ya kusasa ndio umepeana siku moja, sasa uue tu unapeana. Ah ah, sijasema si sabuni itaisha ndio upeane. Peana kwa mtu unapenda na usipeane kwa Waititu ama mtu wa nyumba. Yeah. Hapo naye hatujaongea hivyo. Hiyo ukishikwa huko peke yako, kuwa na discipline, kuwa professional kwa kazi yako. Hii ni place yangu ya job, huyu ni boss wangu, huyu ni bibi yake, huyu ni mtoto wake, huyu ni uncle yake ama brother yake. Know your limits. Kama ni manjazi na kusumbua ma dry spell wakati uko off, ona boss, enda huko nje, tafuta molio, ambia molio ya kungware. Huko nje kama wewe ni wa zero grazing itabidi tu pole sana, vumilia, vumilia. Kuna uliza wenye wamekuja huko 20 years, 20 years, how are they surviving? Kwa sababu kila mtu akona tactics zake za kusurvive. Talk to people. Hizi ma social media, use them to make friends wenye wanakupatia good advice. You know, they will tell you that you do this and this, you drink this, you eat this, inapunguzanga joto kwa mwili. Si ati wewe kila saa ukisikia kukunwa sasa unaanza kuangalia watu na kudance dance style zingine zenye hakuna. So that was me, guys. I'm my boy Coach Patricko. Guys, keep subscribing on my YouTube channel. It's new one now, it's 5 days old. Ile ingine ilihakiwa, so I had to delete it. And thank you so much for your support. I really appreciate people who keep on subscribing and commenting. Tutaendelea kupambana na hii safari, lazima tuimalize si sote. Okay, so thank you so much. Until next time. Cheers.